Swali tuwahoji walioenda Dodoma, tunaona tu ametuleta kwenye mziki, hamna kuuliza maswali, hamna chochote. Hapa tunamtaka Mwigulu Nchemba, Kidata TRA wanamuonea, yeye anafuata sheria.
Mnahisi ni kero zipi mpaka sasa hivi hazijatatuliwa?
Kero zote hazijawahi kutatuliwa toka waziri mkuu alivyoongea, na tunamwomba tuongee na Mwigulu Nchemba, ndo tuna shida naye sasa hivi. Yeye ndo aliotunga hizi sheria kandamizi.
Lakini mmeahidiwa kwamba zitafanyiwa kazi.
Waongo hawa, wana kitu gani? Mmeona maswali tumewauliza, wamekataa. Wamekataa maswali ya viongozi. Mnanitia hasira. Mmeona kuna mfanyabiashara ameruhusiwa kuongea maswali? Wanaongea wenyewe kwa wenyewe. Tumemaliza.
Mama, viongozi wenu wametuma ujumbe waliokutana nao Dodoma, nyinyi mmeusikia. Kwanza ujumbe umewafaa ama hujawafaa?
Haujatufaa huo ujumbe.
Na mliwaagiza nini nyinyi wakati mliwaagiza nini wakati na Dodoma, wakaseme nini?
Tuliwaagiza yale tuliozungumza bado yanajirudia. Na bado ni yale yale. Tunachomuomba kama wameshindwa kumjibu waziri mkuu, aje Nchemba, aje na mama. Mama tunamhitaji. Wanamzushia wanamtupia mpira Kidata. Kidata yuko chini ya sheria. Hawezi kufanya bila kutumwa na watu. Kidata anakosa na sisi anatumwa. Na anatumwa na Mwigulu Nchemba na kamati yao.
Msimamo wenu ni upi wafanya biashara sasa?
Msimamo ni ule ule. Hatufungui.
Hamfungui.
Tufungue tuna nini? Benki wazidi kutudai. Tumejipanga.